Anatoa kodi kwamba nyie anaowafelisha yuko humu ndani, maana yake wamesha tayari Yanga hawana mtu tena kuwasaidia, maana maduka yote hayapo. Ndio maana safari wanasema leo, mbona siku za nyuma sisemi, wanasema leo, wanasema leo kwa sababu wameona tayari washakuwa.
Wanasema leo.
Tunasubiri tarehe 16 tulipize kisasi cha magoli mengi. Narudia tena, tunasubiri tarehe 16 tuweze kushinda, tulipize kisasi cha magoli mengi. Namba moja, Soa ataondoka na goli. Atokee Soa hayupo. Kibu Denis ataongeza na ataondoka na goli. Mukwala ataondoka na goli. Jean Charles Ahoua goli la faulu lipo na penalty lipo. Mwarabu kutoka Kenya, Mohamed, captain wa Bafana Bafana.
Mohamed Bajaber.
Lazima na yaani siku kuna goli kama 4 au 3. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Tuna wachezaji wote ambao wanathubutu kupata magoli, hasa mechi za kirafiki tumeona. Kwa hiyo tuna timu imara kwa ajili ya mechi ya tarehe 16. Wasije wakajifurahia kwa sababu Soa hayupo, wakajua kwamba ndio urahisi. Ndio watapata wakati mgumu kuliko kipindi chochote.
Lakini kukosekana kwake mchungaji, ninyi hamna wasiwasi labda?
Wachezaji wote wameenea. Tunaona kama Mukwala ana magoli 13, Soa ana magoli 13, kuna tofauti gani? Mukwala ana magoli 13, Soa ana magoli 13. Anayeongoza kwa magoli yuko Simba. Nani? Jean Charles Ahoua. Sio mpaka hapo. Tuna Kibu Denis. Sio tuna captain wa Bafana Bafana. Sio tuna Mpanzu. Hapa kila mechi unaona anatupia.
Na leo kafunga bwana.
Ya, hapo chini hapa tuna Kante. Hapo chini hapo tuna Kagoma. Sio mpaka hapo. Hapo chini tuna Rusha. Hapo chini zaidi beki wa kushoto wa kimataifa tuna Nabi Kamara. Winga wa kulia tuna beki wa kimataifa wa bara zote. Captain wa sasa hivi Kapombe. Tunaelewa? Namba 4 tuna Charabu, mipira yote ya juu anacheza. Timu imeenea kaka. Sasa nikutajia na walioko bench. Unajua hata watu wa Yanga nilikuwa naongea nao juzi wanasema kwa mara ya kwanza Simba ana kikosi kipana. Kwa mara ya kwanza. Lakini mwaka jana ilikuwa akitoka Kibu nani anaingia? Je, akitoka Mpanzu nani anaingia? Akitoka leo Cheza huwa nani anaingia? Sasa hivi tuna kina Morris. Si umeona bwana? Kuna kiungo punda bado yupo. Umeona bado? Mwaka jana alikuwa majeruhi, bado ile namba 8 la pale juu. Na kina Kante watasaidiana na hawa ambao wameingia safari hii. Kwa safari tuna kikosi ambacho ni kimara, ni imara ambacho walioko nje ni moto, walioko ndani ni moto. Tushindwe sisi wenyewe mwaka huu. Labda tunamwachia Mungu sasa. Sasa Mungu naye ana kazi zake. Lakini katika ile ya kibinadamu Simba mwenyewe makombe yote yako. Yote. Yote ya ligi kuu.
Ngao ya jamii mnaanza nayo.
Tunaanza nao kesho kutwa. Ndio kombe la kwanza tunaenda nalo kesho kutwa. Nasikia leo makamu mwenyekiti wa Yanga akasema wameanza kazi leo.
Mimi mpaka ofisini ofisini.
Umeelewa? Arafat amesema wameanza kazi leo. Sasa niwaambia wao wamechelewa, sisi tumeanza kazi wiki mbili kabla. Wao wameanza kazi leo, sisi tumeanza wiki mbili kabla. Nakwambia hivi, hatuna excuse. Hatuna excuse ya tarehe 16.
Ya Simba kupoteza.
Na hatuna sababu. Na tutazungumza nini mbele ya wanasimba? Kila kitu tunacho. Narudia tena. Mwalimu wa mwaka jana ambaye alipeleka Simba fainali. Mwalimu wa mwaka jana ambaye alipeleka Simba fainali tunaye. Unaelewa? Timu ambayo ilipeleka Simba fainali mwaka jana ipo. Tulichofanya tumefanya maboresho. Maboresho ya nani? Namba 10 kutoka Bafana Bafana. Unaelewa? Maboresho yapo kumleta Soa. Maboresho yapo kumleta Kante. Maboresho yapo kumleta Mohamed. Umeona bana? Maboresho yapo kumleta Morris. Umeona? Maboresho ya kumleta nani? Rusha. Maboresho yapo ya kumleta mtu kama Nabi Kamara. Ni maboresho ya kiufundi. Ndio nakueleza hawa wakiungana na mwaka jana. Simba hii kwa nini isichukue makombe yote? Kwa hiyo hao unayoyaona kwenye season huko ni lazima utaenda kuyaona mpaka kwenye mechi ya klabu bingwa. Maana leo fungwa sio Waswahili. Wanafungwa Waarabu wao ambao tutakutana kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na mimi nasema hivi, watu wajiandae kisaikolojia. Wasio kasema tujawaambia mapema. Hii sio Simba kama mwaka jana au mwaka juzi. Ni Simba ambayo imesheheni. Tumepata wachezaji kutoka Mamelodi wamecheza kombe la dunia. Tunao pale. Tumepata wachezaji ambao katika ligi yetu wamekuwa na magoli mengi. Sasa hivi tunao watatu. Hapana, wewe unanielewa ndugu yangu. Tuna wachezaji watatu wa ligi kuu ambao wana magoli mangapi ujue? 36. Huyu ana 13, huyu ana 15, huyu ana 13. Wote wako ndani ya Simba. Sio unaelewa hapo? Kwa maana yake walioko ndani ya Simba Sports Club ni wachezaji ambao wana magoli zaidi ya 30 na kitu. Na watu wameungana wamekuwa kitu hiki. Ndio Simba nayokueleza mimi. Kiungo bora wa Afrika yuko ndani ya Simba. Namba 10 bora kombe la shirikisho yuko Simba.
Yaani cheza huwa ndio namba 10 bora ya kombe la shirikisho fainali, kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndio mnasahau kitu. Winga bora tunaye, beki namba 2 bora ya Afrika tunayo. Imeongezeka na kina Kamara. Beki wa katikati mrefu amecheza mpira juu na chini tunaye, ambaye ndio Charabu. Wana Simba amehitaji nini? Mimi safari hata maombi yangu nitakuwa situmii nguvu. Nitakuwa natamka. Mwaka jana nilipata wakati mgumu sana, nimeomba sana mpaka makao yalikuwa yanauma.
Safari
Safari situmii nguvu, natamka tu. Kwa sababu kimwili tuko vizuri na kiroho tuko vizuri. Mwaka jana yani kimwili tulikuwa vibaya, lakini rohoni tulikuwa vizuri. Kama timu ya mwaka jana imecheza fainali, je, timu ya mwaka huu hali itakuwa vipi? Kwa hiyo mimi narudia tena, wana Yanga wajijenge kisaikolojia. Wanaishi kwa mazoea, wanaishi kwa kukariri. Litakalo wakuta ndio pale tunaanza kuonekana kina Arafat wabovu na kina engineer safari hii wamefikia kikomo. Safari hii tunaonekana wachezaji wengine hawafai kama kina Counter tunaowaona. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu tuna timu bora sana.
Mchungaji, wanasema timu ambazo zinakutana nazo pre-season ni za kawaida sana.
Mwarabu hata kama ni wa daraja la 4, Mwarabu ni Mwarabu.
Wanasema
Mwarabu hata kama ni wa daraja la 4, Mwarabu ni Mwarabu tu. Yaani sasa na timu wachezaji kuwapata Mamelodi hata kama wanakaa benchi. Yaani sasa na wachezaji ambao wanatoka national unawapata wa benchi wanakuja Simba Sports Club, kwako ni faida.
Kwa maana hata akiwa daraja la 4
Mwarabu ni Mwarabu tu, hata daraja la 4 ni Mwarabu, haijalishi.
haijalishi, hata kama sio Premier League.
Mwarabu Mwarabu tu ananisumbua tu. Kwa hiyo kumfunga Mwarabu si kazi nyepesi. Maana wenzetu wametuacha parefu mno kwa kila kitu, kwa viwanja, kwa jinsi watu wanavyolipwa, uwezo wa wachezaji, makocha jinsi ya kuwalipa. Kwa hiyo sisi tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayebeza ni mtu ambaye hajui mpira. Kwa mpira wa Arabu wote ni wazuri, hakuna Mwarabu ambaye ni mbovu.
Sawa, mchungaji, tumalize na hili hapa. Jezi za mnyama Simba zilisemekana zimevuja, lakini Jayrutty mwenyewe amekanusha kwamba zile sio jezi za mnyama Simba. Una nini cha kuzungumza?
Unajua kuna watu wanajaribu kutoa kwenye kii. Sema leo. Wao wameona jezi zao zimedoda. Sema jezi za mwaka jana Yanga pale dirishani, watu walikuwa wanagombania mpaka wanauana.
Mwaka jana.
Walikuwa wanagombania mpaka wanaumizana. Ilifikia hatua jezi inaenda mpaka 80,000. Inatoka duka, inatoka dirishani pale nje 80,000. Leo hii mpaka Karume zimejaa. Na wamezitandika chini. Haziuziki. Tufanyeje? Tuharibishe. Na wale Simba tuharibie biashara yao, tuwe kama wao.
Nataka kuniambia hizo ni propaganda?
Propaganda za 100%. Jezi Simba haijatoka. Tarehe 31 ndio jezi ya Simba inatoka.
Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni kuharibu.
Ni kuharibu na kututoa kwenye kii. Alafu cha ajabu sasa, hata hii ambao wanasema ni mbovu. Wanasema kwamba eti imevuja, nayo ni kali kishenzi.
Hata hii ambayo imevuja.
Ni kali vibaya sana.
Leo mchungaji.
Pamoja na kupigwa na simu ambazo ni loko, lakini bado ni kali vibaya sana. Ya pre-season ni kali. Hiyo wanasema kama imevuja nayo ni kali. Bado hujaelewa.
Weka sawa, weka sawa mchungaji.
Hii ambayo wanasema kwamba ni mbovu, ukichukua kwenye picha nzuri ukipiga, nayo ni kali. Hiyo iliyovuja. Ile pre-season nayo ni kali. Ile pre-season nayo ni kali. Sasa ile tarehe 13 itakuwaje? Itakuwa kiama.
Ni balaa.
Na kuna wasiwasi, mimi na wasiwasi. Kuna wasiwasi. Jezi inaweza kwenda mpaka wapi? Ya Simba. Zitaisha mapema. Mimi
Kila mtu ana haki ya mchungaji.
Jayrutty anaona kama ajipanga. Ajipange kwa sababu watu wanaisubiria hivi. Mpaka wana Yanga leo wanaisubiria. Kama unazikubali za pre-season hiyo itakao toka hadi itakuwa vipi? Simba mwaka huu kila kitu ni safi. Yaani Simba sasa hivi mambo yote safi. Kwanza tuna safari la mwisho hilo basi. Tuna safari ya Alhamisi.
Kwenda Iringa, Mafinga ile.
Tunaenda Iringa, Mafinga ile.
Wape salamu kule mchungaji.
Yale tunayosema kipindi kile kwamba Simba imebadilika na wana Simba wamebadilika. Kwanza mabasi yote bure. Mabasi 10.
Watu zaidi ya 200.
Kwa zaidi ya 200 watu bure. Yaani wewe unajilipia tu kinywaji pa kulala.
Msafara kwenda Iringa ile.
Hii Simba mwaka huu bwana, Simba wameamua, wamekuja kivingine kabisa. Na viongozi wamesema hivi, wanachama watakaoenda ni zaidi, washabiki na wanachama ni zaidi ya 300. Twende kuzindulia tena Mafinga, sio Iringa mjini, Mafinga.
Naanzia kwa Msiko.
Hapo kutoka pale, kwa sababu safari na mimi naenda jamaa.
Naona unaanzia kwa Askofu pale.
Na mimi naunga. Tukitoka pale tunaenda Hasbro. Tunaenda kuchukua, tunaenda kupiga dua pale. And then baada ya hapo tunarudi Iringa mjini, tunarudi Dar es Salaam tarehe 31, yaani ni kama ziara. Tarehe 31 tunaenda kuzindua jezi. Sio leo. Yaani mambo yameongozana hivi. Simba kuna raha. Na ile ya Simba hili kuzindua jezi Mafinga. Yanga nao utashangaa. Wale kuzindua, utasikia watu tunaenda Kibaha.
Hajakabidhiwa kombe kwenda Rufiji. Yanga si watu wa kuiga. Kama waliiga Simba Day, wanasema kuiga hata hiyo. Kwa hiyo kashangaa tunaona kesho kwamba au bwana, sasa tuna mjomba na tumechoka bwana. Na hizi toke kidogo tumekaa sana Dar es Salaam. Twende wapi? Twende Bagamoyo. Twende Bagamoyo. Yanga ni watu wa kuiga na mimi nafurahi kwa sababu waliiga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ujumla yote juu ya yote, Simba safari hii kuna raha. Walioondoka Simba eti wameenda kule, wakina Meja eti wamefuata nini? Maumivu ndio wanaenda kuyapata safari hii. Walioko Simba safari hii watapata raha mpaka atasema basi. Kwa kuanzia na ngao ya jamii.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.